Mheshimiwa Raila Odinga siku ya leo akizungumza na viongozi wa Afrika katika kikao cha uchaguzi wa mji wa Juba. Kwa kweli, mkuu wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga amewataka viongozi wa baraza hilo kufikiria upya matumizi ya teknolojia katika uchaguzi mkuu katika nchi yao. Kulingana na Raila Odinga, baadhi ya viongozi na watu binafsi katika uchaguzi huo walitumia nafasi ya teknolojia kuhujumu uchaguzi na kuwanyima wananchi haki yao ya kumpata kiongozi sahihi. Raila anasema matumizi ya teknolojia katika uchaguzi mkuu ni tisho kubwa kwa nchi ambayo ingependa kuwa na demokrasia na haki ya uchaguzi. Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa akizungumza kipindi ambapo serikali ya Kenya Kwanza aliweza kuiomba iweze kujiuzulu kutoka uongozini, ambapo alisema kuwa aliweza kushinda katika uchaguzi ambao aliyekuwa na mpinzani wake mkubwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa akidai mara kwa mara ya kwamba aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu ambao uliweza kutekelezwa nchini Kenya tarehe 9 mwezi Agasti mwaka 2022. Na Mheshimiwa Raila Odinga akiweka wazi ya kwamba ushindi wake huo uliweza kuibiwa na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto. Na Raila ameendelea kuweka wazi ya kwamba hataweza kumtambua Mheshimiwa Rais William Ruto kama kiongozi wa nchi ya Kenya kwa kuwa anaamini ya kwamba aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi huo, wala Mheshimiwa Rais William Ruto hakuweza kushinda katika uchaguzi huo. Vilevile Raila ameendelea kuweka wazi ya kwamba ataweza kuendeleza maandamano yake aliyoyaanzisha hivi majuzi katika viwanja vya Nairobi, ikiwa Jacaranda pamoja na kiwanja cha Kamukunji. Ningependa niweze kukuomba uweze kusubscribe na nifahamishe maoni yako kuhusu madai ambayo Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kuweka wazi katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.